Tabibu Ramadhani anataka kukupa faida ya pete. Faida ya pete, mfano kama hizi nilizovaa hapa ama hizi ni pete ambazo zinakuvutia wateja kama una biashara ama una kazi zako, mfano kama hizi za utabibu ama biashara. Pete hizi zinavutia wateja, ndio maana tunapata pesa kama hizi. Hizi pesa zimeletwa kwa sababu ya pesa, ya pete. Pete hii ndio inavuta wateja. Wateja unapowapata ndipo unapopata pesa kama hizi. Leo watu watasema ni uongo, mbona yeye ni maskini hana kitu, lakini mimi nataka niwaambie, kwa sababu mtu anatumia kitu anawaonyeshana mfano wake. Hii mnayoiona hapa ni pesa iliyopatikana kwa sababu ya pete. Pete imevuta wateja na nikafanya kazi, na ndio maana nikapata pesa hizi. Na ukiwa na mfanyabiashara ukivaa pete hiyo unajulikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini mfuate Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani ili uweze kujipatia kiwango cha juu, ili uweze kujipatia umaarufu wa hali ya juu, ili uweze kujipatia kipato kama hiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi ni hayo, ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Bye bye.
Nunua pete ili upate faida ya pesa kama hizi. Pete zenye dua, hazina ujanja ujanja, na hata pesa zake ni za ukweli, kwa sababu zimepitia mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na tunafanya kazi iliyokuwa halali, sio ya utapeli. Tunafanya kazi ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Tunafanya kazi ambazo ni za dua, kwa kutumia maji, kwa kutumia mikono atujalia Mwenyezi Mungu, kuwekea wagonjwa nao wanapata afya. Kwa hiyo ni hayo tu, tusipende kupita shortcut. Tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ndio anayetoa, yeye ndio anayeweka kwa zamu. Leo zamu yangu, kesho zamu yako, ila usikate tamaa, mtegemee Mwenyezi Mungu, zidisha sana.